Bwana washikaji zangu ambao mnapenda masuala ya kubeti, najua of course habari mnayo kwamba sasa hivi kutokea Usafini kuna kampuni mpya ya kubeti Wasafi Bet ambayo imezinduliwa rasmi Mlimani City pale. Watu mbalimbali walikuwepo, ma influencers pia walikuwepo, na of course mimi sikuwepo, sio influencer, ila niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi yangu kila siku always. Imenibidi nichukue time yangu kuangalia WasafiBet, kuangalia jinsi ambavyo ilivyo katika website yao, lakini pia katika application yao kuna kitu gani special. What's so special kuhusu WasafiBet? Sio kuhusu kubeti. Kubeti ni wewe mwenyewe utakavyobeti utakavyoweza, lakini mimi nitakwambia nini ambacho nimekiona so far katika WasafiBet. Of course kuna vitu vinatakiwa vikae sawa kidogo, and then kuna vitu ambavyo vimekaa poa kinoma noma. Bana, karibu sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Wachukua shikaji zako kuambia kwamba Snash yuko hapa kwa ajili ya kukwambia kuhusiana na WasafiBet. Of course, kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuelewa, WasafiBet ukiingia katika Play Store huipati, bado hawajiweka, ila unaweza kuipata kwa njia ya APK. Nitakwambia jinsi gani ambavyo unaweza ukaidownload na kuinstall kwenye simu yako kupitia APK. Ila ukiingia katika Google kawaida, ukienda kwenye Google pale ukiandika tu ukisearch tu WasafiBet itakupeleka moja kwa moja, utaona pale kuna website yao ambayo ukiingia utaona pale inatokea unajisajili. Sasa cha kwanza ambacho natakiwa kuelewa sasa hivi, mtu ambaye anaweza akajisajili na WasafiBet kwa sasa hivi ni mtumiaji, kama atakuwa ni mtumiaji wa Vodacom, Tigo ama Airtel. Sijaona orodha ya mitandao mingine pale, sijaona Halotel, sijaona Zantel, TTCL na wengine sijawaona. Nimeona hiyo mitandao mitatu tu, Vodacom. Na of course kujisajili ni rahisi sana. Unaweka namba yako ya simu, unaweka namba yako ya siri, unairudia tena and then utatumiwa kodi, kodi utazipokea. Unakopi zile kodi unaenda kujaza pale, ama unazikariri unaenda kujaza pale, tayari unakuwa umeshaingia sasa katika WasafiBet. Una account yako ya WasafiBet, inakuwa ni kazi yako ibakie wewe kubashiri tu. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho nimekipenda katika website yao bwana, rangi ambayo imechaguliwa. Nimependa sana jinsi ambavyo imechagua rangi. Ukiangalia jinsi icon pale imekaa ya WasafiBet iko vizuri kabisa, imekaa poa. Nimependa jinsi ambavyo rangi ilivyo, zile highlight kule juu kwenye sehemu ya soka, ligi, e-sport, A to Z countries. Nimependa jinsi ambavyo zimepangwa zile rangi zake pamoja na rangi ya website, jinsi ambavyo feature yake inaonekana. Kitu kizuri, nimependa sana. Ukiangalia juu kabisa upande wa kushoto kuna sehemu ya menu. Ukiingia pale utaona inakwambia account yako, namba yako ya simu pale, kuna sehemu ya profile lakini imeweka kivuli, kuna bonus. Kama una salio la bonus utaona salio lako la kawaida, kama umeweka hela utaona salio lako la kawaida. Na ukienda kwenye weka pesa sasa itakuletea pale jinsi gani ya kuweka pesa, kwamba kama ni mtumiaji wa Vodacom, kama mimi nimejisajili kwa line ya Vodacom, kwa utapiga nyota 150 nyota 00 reli, ile menu ya kuingia kwenye M-Pesa, and then utaingia namba 4 lipa kwa M-Pesa, utaweka namba 4, weka namba ya kampuni. Namba ya kampuni nimependa kwanza, ni rahisi sana kuishika, ni 12 33 ziwe 4, 12 33 ziwe 4. Baada ya hapo unaweka kumbukumbu namba ya malipo, na hiki ni kitu kingine ambacho nimekipenda kwa sababu Wasafi kitu ambacho wamefanya, kumbukumbu namba ya malipo unaandika tu WasafiBet, yani unaandika tu kwa maneno WasafiBet. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda kwa sababu kwenye kampuni nyingine wanakupa kumbukumbu namba yako. Kwa mfano mimi nimejisajili na namba yangu ya Vodacom, wananipa kumbukumbu namba yangu. Kwa hiyo nikiingia kama nataka kuweka hela kwa M-Pesa, itanibidi niandike kwanza namba ya kampuni and then niweke kumbukumbu namba, which nikikosea ile kumbukumbu namba nimedeposit kwa mtu mwingine kama atakuwa na kumbukumbu namba hiyo hapo. Kwa hiyo nitakuwa nimemwekea hela mtu mwingine. Kitu ambacho nimekipenda Wasafi, ile automatic inachukua namba yako ya simu. Wewe weka andika tu WasafiBet, namba ya kampuni ni hiyo hapo, WasafiBet, moja kwa moja hela inaenda katika akaunti namba yako ambayo namba yako ya simu umejisajilia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda. Hiyo ni sehemu ya kudeposit. Na of course nimeona pia kwamba hapa unaweza ukadeposit moja kwa moja, kwamba weka pesa, unachagua kiasi shilingi elfu, kama ni shilingi 1000, elfu ngapi, unaweka moja kwa moja kupitia website. Lakini naona bado haijakaa poa, nadhani kwa sababu ndo wame launch muda sio mrefu, kwa hiyo bado watafanyia kazi vizuri zaidi. Kwenye menu hapo hapo chini kuna sehemu umeona bashiri zangu. Bashiri zako pale, kama una mikeka yako umeweka, utaona pale kwenye all ni mikeka yako ambayo ipo sasa inaendelea. Kwenye pending mikeka ambayo bado inaendelea kupumua, kama umeshabashiri mikeka yako inapumua, utaona pale kwenye pending. Settled mikeka ambayo imechanika. Kama umeshaweka mikeka imeliwa, utaona kwenye settled, utaangalia jinsi gani umekosea wapi wapi. Na kwenye jackpot pale Jackpot ni kama kuna jackpot inaendelea. Of course kuna kuwaga na jackpot katika hizi kampuni za kubashiri huwa wanaweka jackpot mbalimbali. Utasikia 200 unashinda bilioni ngapi, wanakuwekea masharti yao ucheze vizuri and then good to go. And then kuna visuals. Visuals ni zile game ambazo zinakuwa ni game za computer zinachezeshwa. Kwa hiyo hapa bado hakuna katika Wasafi Bet. Zikiwepo ukiingia katika visuals utaona pale list ya hizo game ambazo zinachezeshwa. Ukiingia katika menu bado hapo hapo kuna toa pesa za ushindi. Sasa kama tayari umeshaweka beti yako, umekula hela yako, kutoa unatoa moja kwa moja pale, unaweka kiasi chako pale, unatoa pesa moja kwa moja, inaingia katika akaunti yako ya M-Pesa kama unatumia M-Pesa. Of course ni kitu kizuri. Ukiangalia pale kuna highlight nyumbani. Nyumbani unarudi katika page ya home, kuna live. Live ukiingia live ni game ambazo zinaendelea kuchezwa, yani ziko live kwa wakati huo. Kama game wakati huo ndo zinaendelea kuchezwa, unakuta pale game ambazo za live, kuna live streaming, game ambazo ndo zinastreamiwa. Kwa hiyo unachagua wewe mwenyewe, unacheza, unaangalia vizuri kabisa. Utaona pale kuna soka, kama unataka kuangalia kwenye soka, basketball, baseball, ice hockey, unataka kuangalia tennis, unataka kuangalia table tennis, wewe mwenyewe. Ukiendelea katika menu, kuna highlight, kuna soka. Soka sasa ni game ambazo za kawaida ambazo tunajua, sijui Manchester nini, game ambazo zipo. Alafu kuna Wasafi League. Wasafi League sasa bwana, hapa kitu ambacho unatakiwa kuelewa, isije kukuchanganya. Wasafi League ukiangalia juu pale kuna saa inahesabu, kwa mfano kuna 0 0, 22 inashuka chini, 19, 18, 17, alafu ukienda mbele kuna 04, 34. Hizo ni saa, kwamba hizi ni game ambazo zinachezeshwa na kompyuta, ndo wanaziita Wasafi League. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unataka kubeti muda wowote ule, kuna ligi ambazo zinaendelea ambazo zinachezeshwa na kompyuta, wewe mwenyewe unaangalia. Kwa mfano hapa tayari imeshaanza, siwezi kubeti, zinachezeshwa. Kwa hiyo game nyingine itaanza saa, sasa ukiangalia ni saa 10 kwenye simu yangu, hapa juu ni saa 10 na dakika 32. Nyingine itaanza saa 10 na dakika 34. Kwa hiyo kama utaweza kuwahi utawahi, ukiona hiyo utachelewa utaenda kwenye game ya saa 10 na dakika 40. Utakuta kuna Arsenal, Manchester United, kuna Chelsea, kuna Tottenham. Ukiangalia matokeo pia utaona matokeo ya wiki zote kwenye Wasafi League, utaona imeendeleaje matokeo yake. Kwenye standings pia utaona katika Wasafi League bana, Chelsea inaongoza, kuna Everton, kuna Liverpool inafuatia, kuna Sheffield United, Man City, Fulham. Isije kukuchanganya ukaingia katika Wasafi League ukaingia katika standings pale ukasema imekuwaje? Mbona kwenye msimamo wa ligi mimi najua anaongoza ni mtu fulani, mbona hapa anaonekana Manchester iko juu? Hapana, hiyo ni ligi ambayo inaendeshwa na kompyuta. Kwa hiyo kama unataka kubashiri muda wowote, wewe mwenyewe tu utabashiri muda wowote. Pale pale utaona kuna zile highlight zimewekwa katika maneno pale, soka za leo, soka za leo, game ambazo zinachezwa leo. Ukiingia katika soka la leo sasa, game za leo kama leo ni 11 Disemba, unakuta pale kuna Simba Sport, kuna Young Africans ambao wanacheza saa 11 kamili leo. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaangalia game za leo, unabashiri vizuri kabisa. Ukirudi kwenye menu kuna soka za kesho, of course game za kesho, basketball, baseball, ice hockey, tennis, handball, nchi zote. Na kitu ambacho nimekipenda bana, nilifikiria wakati nimepata habari kuhusu WasafiBet nikadhani labda watapunguza options za kucheza. Hapana bwana, nimeona kitu kizuri sana kwa sababu Wasafi wameweka options kibao. Kwa mfano hii ni Man City na Wolverhampton. Ukiingia hapa unakuta kuna michezo kibao, kuna first goal, kuna nani ashinde straight, kuna last goal, double chance, draw no bet, Manchester City no bet. Unakuta michezo kibao wewe mwenyewe, kuna both team to score, unachagua. Mwanzo nilidhani ya kwamba labda kwa sababu kampuni ni mpya watapunguza baadhi ya option. Hapana, wameweka option nyingi sana ambazo ni wewe mwenyewe tu ushindwe kucheza. Of course imekaa poa. Ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo, jinsi ya kujisajili imekaa poa. Chini kabisa kuna shinda kila dakika. Of course kuna English League, kuna Tanzania League, kuna Spanish League, kuna Italy League. Unachagua unataka ligi gani. Nilikwambia kwamba ukiingia katika Play Store huipati WasafiBet. Ukienda pale ukisearch hutopata WasafiBet. Lakini sasa kuna sehemu wamekuandikia pale, ukiingia katika menu chini wakwambia pakua WasafiBet app. Ukiingia pale utadownload file la APK ambalo litakupa ruhusa ya kuinstall WasafiBet katika simu yako, na utaona itakuwa installed ndani. Pia icon yake nimeipenda, rangi ilivyochaguliwa, jinsi ambavyo logo ilivyo. Bana, designer wa hii logo ametisha sana, imekaa poa sana, nimependa sana. Kwa hiyo ukifungua kwenye app Na app inakurudisha katika mfumo kama ule ule ambao umeuacha katika website kule. Utaona vile vile kwenye menu kuna soka za leo nini, ni kitu ambacho kimekaa poa kinoma noma. Hiko ni kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi. Ila sasa kitu ambacho nimekiona, cha kwanza kabisa, kuna michezo mingi sana. Ukiingia katika interface pale kwenye homepage, ukiingia kuna michezo mingi sana. Ukiswipe kwenda left utaona kuna promotion, kuna basketball, kuna baseball, kuna ice hockey, kuna tennis, kuna handball, kuna floorball, kuna michezo mingi, kuna boxing, kuna rugby, kuna American football, kuna table tennis, kuna cricket, michezo kibao, kuna mpaka dati. Nimependa kuona kwamba kuna michezo mingi sana. Kwa hiyo niwe mwenyewe kama ni mpenzi kucheza kwenye cricket, nenda kabet kwenye cricket. Mpenzi wa kucheza dart, nenda kabet kwenye dart. Imekaa poa, simple, sio complicated, rahisi kutumia. Kwa hiyo kwa mtu yote ambaye anapenda kubashiri, of course atabashiri kiurahisi zaidi. Na juu pale kabisa kwenye menu utaona kuna tafuta. Tafuta ni sehemu ya kusearch. Kama unataka kusearch game yako, umeona umetafuta sana haraka haraka, time inaenda kuisha, bado hujapata game yako, una search. Kama ni Arsenal unaandika Arsenal faster faster, inakuletea Arsenal na siku yake inayocheza, game gani ambazo zinakuja za Arsenal ya siku hiyo ambazo zinakuja zote unazipata pale. Bashiri zako of course, ukiingia kwenye bashiri zangu kwamba utapata hizo list ya mikeka yako ambayo ipo. Sasa kitu ambacho kipo bwana, WasafiBet inasema Kiswahili na Kiingereza. Kuna sehemu utakuta kuna maneno ya Kiswahili, kuna sehemu utakuta maneno ya Kiingereza. Ila kitu ambacho mpaka sasa hivi nimekiona, nadhani developers wanatakiwa kufanyia kazi, hakuna sehemu ya kuchange language. Why? Hakuna sehemu ya kuweka Kiingereza. Watu wengi ambao wanabeti katika hizo kampuni nyingine nadhani hubeti sana katika mifumo ya Kiingereza kwa sababu Kiswahili kidogo kina misamiati migumu. Kwa mfano bashiri zangu, of course ni neno ambalo ni gumu kidogo, lakini kwenye sehemu nyingine ukienda my bets unajua hapa okay, bet zangu. Sasa sawa Kiswahili, na mimi nimependa kwa sababu hii ni tech, ni Swahili, na nimekuta application pamoja na software ya WasafiBet inaongea Kiswahili, lakini hakuna sehemu ya kuchange language. Why? Wekeni sehemu ya kuchange language. Developers ama uongozi mzima wa WasafiBet tunahitaji sehemu ya kuchange language, ama wadau wanahitaji sehemu ya kuchange language. Kiingereza chao wanakipenda sana, japo wanaobeti wengi ni wa ndani ndani huko hawaelewi Kiingereza, lakini wanajua Kiingereza chao cha kubetia. Wakiona pale both team to score wanajua hii ni GG, kwamba over one, over one, under, wanajua hii ni juu, hii ni chini. Wameshaelewa, wanajua Kiingereza chao. Of course huwezi kuweka maneno mengi, maneno ni yale yale. Kwa hiyo sehemu ya kuchange language nimeangalia hapo sijaona. Na kitu kingine nimependa, ukiingia katika menu chini utaona kuna toa, kama ni ku log out hiyo, kama unataka ku log out. Lakini ukienda kwenye sehemu ya profile juu pale pia kuna sehemu imeandikwa log out. Sasa kwa nini nimeweka Kiingereza Kiswahili? Toa, log out. Okay, nimependa kuona kwamba imekaa sehemu mbili, kwamba mtu ambaye haraka haraka unaweza usione huku lakini ukaiona huku ka log out. Nimependa. Na ukishuka chini kuna sehemu pale ya namba ya customer care pamoja na hizo application ambazo zitakulink moja kwa moja kwenye page za WasafiBet. Kitu kingine ambacho kwangu nimekiona kina shaka, ukiingia katika profile inakwambia jina halipo, namba yako ya simu inatokea lakini jina halipo, and then pale kuna sehemu ya kivuli kwamba ya profile yako. Sasa jina halipo, niepukeni basi option ya kuchange jina, kwamba naweza nikaedit manual nikaweka jina langu, lakini huwezi kuchange jina. Sijajua, developers fanyeni kazi vitu kama hivi hapa. Na jambo lingine la tatu ambalo nimeliona, ukienda katika game, mfano tuingie katika soka, tuangalie soka za leo, okay? Kuna baadhi ya icon hazijakaa sawa. Ukiangalia Simba Sports Club na Young Africans, jezi ya Yanga, okay, sawa, icon yake. Man City, jezi ya Man City imewekwa blue sana. Nini kujaribu kuonyesha kwamba hii ni Man City, lakini hapana. Kuna icons hazijakaa fresh kama ya Southampton imekaa poa, Arsenal so poa sana. Yaani hazionekani sana hizi icon. Ya Norwich of course imekaa poa. Manchester United, ukiangalia icon ya Manchester United jezi yake hapa imekaa ni nyekundu afu chini na weusi. Kuna vitu vya kufix hapa. Kuna icons zinatakiwa zikae sawa kidogo. Nadhani watalifanyia kazi. Bana, asante sana na asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutoka kwangu. Washikaji zangu ambao mnapenda sana kubeti, mimi sio influencer, siwezi nikakuinfluence kuhusu WasafiBet, lakini hope mkatry, labda itakuwa ni bahati yako kupata hela ya kwanza kutokea WasafiBet.
Beti. Bana, asante sana. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu. Nicheck kwenye Instagram natumia /tz, Twitter /tz_, usisahau TikTok nipo pia natumia /tz kama vile kwenye Instagram. Bana, asante sana.